So I think kitu inafanya hii bike ikuwe unique, number one ni hii face. Hii face ukiangalia, mi nimeiona kwa bike ingine moja tu yenye inakaa fiti. Hao wengine wote wenye wamejaribu kukopi bado bado. So hii face mi vile nimesema na appreciate Elites Media, yeye ndo alipiga hiyo shughuli. Hii rangi nayo hii Gravitex. Huku hakuna mtu anapiga hiyo Gravitex. So mi ndo nilikuwa nadai nikaona Embu ndio the closest mwenye anatupigia hiyo rangi. Outcast Graphics. Outcast alifanya shughuli safi sana na alifanyia home. Alitoka mahali alikuwa akakuja home kaipiga na akaenda na rates zake, hata ni very affordable. Hadi hakuniitisha mafuta, yeye alikaa mtu akapiga shughuli. Hapa kuna hizi indicator. Hizi indicator zangu zina wingi. So unacheki ni parking bado no indicator. Na watu uniulizaga hizi indicator wewe ulibuy wapi nini? Juu mimi nilifanya hesabu ku replace hizi indicator zingine, nilikuwa nataka kitu inakula bado. Ona hizi ni nasty. Alafu screen, hii bike iko na screen mbili. Hata uniulizanga ile screen iko pale nyuma ni ya nini? Kuna hii. Hii ni Android, ni 9 inch. Na huko nyuma kuna ka MP5. Ile huko nyuma ni ya kuentertain dere mwenye ako nyuma asiboeke. Hii nayo ni yangu na Pillion.
Billion.
Although watu ni, mbona ubebangi, mbona ubebangi? Hizi bike zimeinuliwa kubeba si rahisi.
Yeah.
Si rahisi.
Yeah.
Kusema kila trip umebeba ni stress.
Yeah.
Hii exhaust ni mbili. Ukiangalia poa hapa zimeshikanishwa hapa hivi down. Mwenye amefanya hii shughuli ni wa huku. Anaitwa Criminal. Bike yake iko hapa. Si ati ni criminal mwizi. Yana tunamuitaga tu Criminal. Yeye ndo alitoanisha hii exhaust akaichoma. Alichoma tu for the culture. Akaniambia kuja nikushikanishie. Na vile unaona alipiga shughuli safi. Sasa hii bike ina zote mbili zina breathe, hii pande ile pande. So iko na outlet 4, hii na ile Akrapovic. Sishindagi nikiweka silencer, sionangi haja. Hii taya ni adventure. Inaitwa Mitas EO7 Plus. Hii taya ina bikes mingi bado. Hii ni brand. Naambiaga watu hii taya huwezi ipata ovyo ovyo. Hata niza hii nikiambia mtu bei anastuka. Hii taya ni Bob 16 ikiwa mpya.
Yeah.
Na
Na ina fit kwa normal tire.
ina fit kwa normal bike.
Yeah.
Mtu akiona inamsumbua alete nimfitie.
Yeah.
Ukinunua boxer hii taya ina hii ni 130.
Yeah.
Kuna morio wangu fulani wa Ngong anaitwa Jose. Bike yake inaitwa Plank. Jose ndo aliniambiaga kuhusu hii taya. Akaniambia usijali, bike yake ameweka 150.
Yeah.
Amba unastuliwa na 130 mbona? Yangu ni wanchwani. Sasa hii taya mimi naweza ifit kwa bike yoyote. Hii ina fit. Kuja tu hapa garage tunakuwekea bora ufike bei ya taya.
Kabisa kabisa jo. Plate.
Plates. Sasa hizi plates ni sisi tunakata.
Yeah.
Kuna jamaa wa plates ako hapo hivi junction.
Yeah.
So mtu yote anadai plates hizi
Eh.
zote tunakata.
Yeah.
Kama ni modification yoyote tunafanya.
Yeah.
As in, siwezi sema hapa ni Rico, lakini ukuja na bike na kitu nataka inaweza toka nikaa imetoka Rico.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Ni jamaa wa rangi tu tutaita, na unaona Outcast ako available.
Kwa available kila mahali.
Outcast ako available, niambia ukipata shughuli nipigie tu 30 minutes kutoka Embu nitakuwa hapo.
Eh. Yes. Atakuwa hapa. Naona pia kuna hizo switches. Pia hizo switches ni mode.
Hizi ndio switches zangu.
Yeah.
Niliona nizisunde hapo.
Yeah.
Hii ni ya mataa, hii ni ya full light.
Yeah.
Niko na backup ya full light, unajua saa ingine alitaga short.
Yeah.
So niko na hizi full light za mbele na niko na full light zingine hapa.
Yeah. Yeah.
Hii ni ya parking lights.
Hii ni ya screen ya mbele, hii ni ya screen ya nyuma na hii ni ya kamera. Niko na kamera, watu niulizaga hizi side mirror zako zinaonanga.
Yeah.
Mimi natumiaga tu kamera hapa, sinaga shughuli na hizi side mirror.
Yeah. Yeah.
Hizi ni za kuroria tu.
So kamera umefix in a way that inaona pia nyuma vile kunaendelea.
Kamera inaonaga nyuma.
Yeah.
In case mi sana sana mi struggle kwa trips. Juu kila mtu amekuingia hivi kila pande.
Yeah.
So niliona kamera ni wise. Juu mimi nikiangalia hapa naonanga nani ako nyuma yangu, ile distance amenipea, vile mimi nitamanuva bado nisikosee mwenye ako nyuma. Unajua anaweza kuwa anataka ku overtake, pia mimi nisimkosee.
Yeah. Ni ukweli.
So hiyo kamera huokolea hapo pia. Si ati ni madoido tu, mimi hunisaidia mahali.
Yeah. So that is the great passion.
Hiyo ndio passion.
Kiti nani ameunda?
Kiti ilitengenezwa kabati.
Ehe.
Kuna morio fulani anaitwa Militan, yeye ndo alinionyesha hiyo base.
Yeah.
Na ilitengenezwa kabati.
Yeah.
Hii ni carbon fiber, haingizagi maji.
Yeah. Yeah.
Hii kiti ni design unique, bado ni sexy ajabu.
Yeah.
Hata tumetoka kutafutia hii bike kiti kama hii leo leo.
Yeah.
Na tumeenda Murang'a akasema hatutatengeneza hivyo sijui nini. Lakini kibidi tutaendea kabati. As in mahali kazi iko fiti.
Yeah.
Hapo ndo mtu huenda.
Ah.
Juu kazi hujiuza. Ukiangalia kiti kaa hii haingizi maji mahali na iko na comfort.
Yeah.
So kazi hujiuza.
Ni kweli. Kabisa kabisa jo.
Yeah.
Very nice mazee, pia kwa kutupigia hiyo shughuli hapo tukaona Persian wasee wanaijua. Kabisa kabisa jo. Thank you mazee.
Shukran Kismat.
Halo halo, tuko na nani hapo mzee?
Mad Max mwenyewe.
Ehe. Waje bro?
Niko fiti, niko bie, niko fiti.
Uko vizuri? Shughuli inaendeleaje area?
Shughuli ziko tu kama kawa, ukiangalia kazi yetu iko fiti.
Ehe. Iko vizuri?
Huwa tunajituma.
Kabisa kabisa. Jo, hii ni mtaa gani?
Hii ni Sagana, garage yenyewe Surprise Digital.
Ehe. Supplies Digital ndio hiyo hapo, wasee na watembeza hapo, angalia mambo.
Ndo hiyo. Habari ndo hiyo.
Ehe, tunasikia wewe ndio
Shughuli ndo hizi sasa, chief mechanic engineer mwenyewe.
chief mwenyewe. Chief mechanic area. Ehe. Shughuli imekuwaje so far?
Kazi si mbaya, ingawa tu hapa na pale challenges haziwezi kosekana.
Ehe. Haziwezi kosa. Eh.
Hii mwezi nayo.
Na vijana wanafika bei, naona hapa pia shughuli zimeogaoga, mambo iko.
Inakuanga tu fiti, inakuanga tu fiti.
Eh.
Hao watu ni mechanic wangu.
Watu wanafika bei.
Bado kuna ma riders hapa hivi.
Ehe.
Bado shughuli zikitokea tunajipa shughuli.
Kabisa. So mnaenda pia outdoor pia msee akiwa ma area mnaweza lazima.
Lazima watu wache nyuma.
Kabisa. Ah, nimeona mazee kama wewe ndio the person behind Persian mazee. Persian imetembea sana. Unajua Persian imetembea kwa mtandao. Ehe.
Tulianza naye ikiwa hazina kinunua tu vile kalikuwa kamechapa, kalikuwa kamebit.
Ehe. Kama yeah.
Ni kazi tumeifanyia. Mahali imefikia Persian, mimi ndio nilianza nayo.
Ehe.
So mambo na pimping ameenda place zingine hapa na pale, lakini mambo na wiring na engine hiyo huwa namshughulikia.
Yeah. Ehe. Kabisa kabisa jo. Na so far maybe unaweza sema maybe umekuwa kwa hii shughuli for how long?
Niko na 5 years now.
5 years now.
Yeah, miaka 5.
Hii ni kitu yenye ulisomea ama ulijipata tu kwa mboka?
Hii ni kitu inakujanga hadi na talent venye najifeel, si ati sio kulazimishwa, sio kulazimishwa.
Yeah. Sio kulazimika.
So ukiingia mboka kama hii, yani ni kitu inatoka tu kwa roho.
Eh. Kutoka kwa roho.
Inatoka ndani ya roho.
Aha. Nani msee mwenye maybe unaweza sema maybe saizi vile kuko na online, nani msee mwenye unaweza sema maybe una embrace vile anapiga kazi yake ya mataa, vitu kaa hizo ama lighting ama wire?
Oh, jamaa mwenyewe shughuli ametoka nje kiasi.
Yeah.
Hatuko naye saa hizi, but anaitwa Edwin ama Mogo, ndiye sana sana anafanya mambo na writings na hizo marirace.
Yeah. Yeah. Yeah.
So anajua wewe ndio upiga hiyo shughuli ya kuzi ma rights.
Hizo mavitu. Na wewe sasa shughuli yako ni ya kawaida ama engine sana sana?
Sasa mimi ni wiring nyingi ya kawaida ama engine, hiyo hakuna kitu engine sana sana.
So ndio unajua hizo mambo za backfire nini?
Hizo miu na deal na hizo.
Kama hiyo kitu nimeona pia hapa vile inapiga.
Hizo na backfire bado una install.
Una install. Na pia hizo vinyambi nini nini, hizo vile itafanya kazi vizuri.
Lazima. Habari ndo hiyo.
Ah, very very nice. So far hapa Sagana wasee wenyewe maybe umekuwa ukipigia shughuli, watu wanasemaje kuhusu shughuli?
Okay, sometimes kitu kama backfiring inakuanga challenging kiasi juu inatumia mafuta.
Yeah.
So consumption ya mafuta kwa backfire lazima ikue juu kiasi, ikue juu kiasi.
Kwa juu kiasi.
So unapata wengine wako na hiyo ku feel wanataka kuweka backfire, lakini sawa kusikia ati mafuta na mafuta imepanda bei.
Eh, wanasikia mambo ni noma jo.
Anasema kwanza simamia tu hapo.
Ah.
Alafu hizi ma rating zingine so better huwa hazidumu sana. Hizi betri zenye tunatumia siku hizi hazidumu sana.
Yeah.
So wengine wanaanza kuweka Lithium batteries na sio wengi wanaweza fika bei.
Yeah. Oh, ndio hizo pia juu hiyo kupiga pia lazima inahitaji moto.
Moto mingi.
Yeah.
Habari ndio hiyo.
So maybe wase maybe wenye hawajui area, mnakuanga na channel online ama maybe unaweza wapea namba wase wenye wanataka
Saizi bado hatujafungua channel, lakini maybe unaweza ingia kwa TikTok account yangu, huwa najiita Mad Max, Mad Max 021, ama namba unaweza nifikia nayo 0711 843 458.
Man Max. Kabisa kabisa. Maybe msee mwenye hajai kujua, maybe hajai fanya, maybe bado maybe anakujua lakini maybe sasa alikuwa anangojea confirmation maybe kuona shughuli unapiga.
Aha. Aha.
Maybe unaweza mwambia from the word go, maybe tushafika hapa hii arena tumeona Persian na mazee inafanya kazi vizuri.
Aha.
Maybe msee mwingine maybe mwenye hajai kuja hapa ama maybe pia fan wako unaweza mwambia nini?
Aha. Okay. Ka kuna place, okay, saa nisemeaje hiyo na nasema ka kuna kitu unaweza taka, ka kuna msee ana feel kuwa anataka kuinstall kitu, yani fanya installation maybe ya mataa, zile zinatumia relays ama kuinstall your backfire, hiyo tunafanyanga, ama kufungulia tu engine ama wiring yako inakusumbua tu, unaweza check hapo Sagana, fika tu Sagana,
Yeah. Unaweza fika area. Na hii garage iko located wapi hapa area Sagana?
iko along Murang'a, Sagana Murang'a Highway.
Ehe.
Yeah. So exactly Murang'a, okay, ukienda Murang'a uliza tu garage ya Gashero ama Mad Max utatupata.
Ukishatoka kwa hiyo Keno Marwa, tu kidogo. Yeah. Na pia pale kwa mtandao uko kila mahali sasa unaweza ongea na wao pale.
TikTok niko, Facebook bado hakuna place.
Yeah.
TikTok kwa bio kuna namba yangu hapo hivi unaweza ipata.
Unaweza ipata.
Unaweza ipata.
Kabisa kabisa juu.
Safi. Shukran.
Kabisa juu.
Wazi.
Wazi bro.
Okay.